Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Kwenye interview leo niko na Mama Christina tena na nataka kupiga naye mastori. Nadhani kuna watu wananitazama live lakini pia wengine wananifuatilia kupitia YouTube. Ya tuko bien. Yaani hapa niko live TikTok, niko live YouTube. Nadhani tutaenjoy na Mama Christina leo, ni mastori kibao, au sio? Habari ya saizi mama?
Salama, niko poa.
Poa. Maisha yanasemaje?
Tunavumilia kwa kweli.
Ndio. Asante sana. Leo ni siku ambayo nimekukuta kitofauti, umependeza sana mamangu.
Asante, ndo kawaida yangu lakini.
Ndio.
Mm.
Ni tofauti na mwanzo, ulikuwa bado haujaanza kutengeneza sura, sasa hivi umeanza kutengeneza sura. Mabadiliko ni makubwa sana. Hongera.
Asante. Unajua mwanzo nilitoka kwenye mambo ya mkorogo, nikataka nianze mambo ya natiro, na pale inaombaga sura mpaka ife kwanza ndo ianze tena kuchipuka upya ya.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Upya.
Na ndio maana mnaona bado tuko na makorokoro haya, tunauisha hii tunaizika. Tunaamini mapya yatakuja tu. Yeah.
Sawa sawa. Ndio, nadhani wewe ni mama ambaye una inspire watu wengi sana, wanakufuatilia. Ilichukua muda gani mpaka yaani ni muda gani ilichukua sura yako kuwa katika ile hali ambayo ilikuwa sio nzuri na ukaamua kuibadilisha? Ilichukua muda gani?
Mambo ya, kwenye niliachia mpaka kuanza kugrow kidogo.
Yeah. Yeah.
Hii inachukua muda mwingi sana.
Ndio.
Inachukua muda mwingi kabisa kwa watu ambao wanaharibika kama mimi. Hapo kabisa kuanza kupata nuru.
Ndio.
Aseka nuru kanaanza kidogo ni miezi 4.
Au sio?
Yeah, ndo kidogo, lakini kabisa kwa kusema unaanza enda vizuri hapo ni mpaka miaka 2.
Oh.
Sio kitu cha kawaida hapana. Si unaona kama mimi hivi niko kwenye miezi 4 sasa.
Yeah.
Yeah. Lakini kwa kusema nionekane sasa ngozi yangu irudi kawaida, hapa natarajia miaka 2.
Au sio? Sawa sawa Mama Christina, nadhani tumeelewa kidogo kuhusiana ilivyokuwa kuhusiana na sura yako. Nenda kwenye pointi kabisa moja kwa moja. Nadhani na leo niliahidi watu tutaingia live na tuna kama wanavyotuona, tuongelee zaidi sana kuhusiana kwanza na mambo ya LSCC. LSCC kwa sababu LSCC kuna baadhi ya watu waliobahatika walifaidika na waliopigwa walipigwa, yani waliliwa pesa. Issue nzima ya LSCC sijui, kwanza nataka kujua wewe uliwahi kuingia kwenye LSCC kabla sijaendelea maswali mengine.
Sikuingia kwenye LSCC kwa kweli, sikuingia.
Kwa nini?
Ile ni kama tombola. Yeah, sisi ambao tulikuja tuko watu wakubwa pale Kongo.
Ndio.
Tunafahamu mchezo sana. Ile ni mchezo wa tombola.
Okay. Ndio.
Na singewahi kuingia kwa kitu kenye mimi naelewa na ninakijua.
Okay.
Yeah, na ndio maana sikuingia. Wengine wanaita kamari, sisi tunaita tombola.
Ndio. Oh.
Yeah, ndio maana sikuingia, niliona ule ni mchezo tu. Mwenye bahati ndo anapataga.
Ndio.
Mwenye hana bahati, yeah, inaendaga hivyo.
Naliwa. Okay.
Mchezo wa bahati.
Okay. Sawa, kwa upande wako labda unahisi yani ulihisi kitu gani kilichokusanua mapema mpaka una hapa mimi siwezi nikaingia?
Kitu kwanza kilinipa moyo kushindwa kuingia.
Ndio.
Nilitambua hiki kitu ni mchezo wa bahati.
Okay.
Tena cha pili kwenye nchi. Bwana, hata mavi anatoa taxi hapa.
Okay.
Sasa niingie mkitu kenye akitoe taxi. Kitu kilinipa mshangao, nikasema siwezi ingia. Unaona?
Ndio.
Watu walikuwa wanaingia lakini hawakatwe taxi. Sasa hii nchi hata ukunye tu unaenda toa mavi yako lazima inalipia nini?
Tax.
Taxi. Sasa hicho ni kitu gani mimi naweza ingia mkitu kenye akitoe taxi? Kikanipa no, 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 hapa ni mchezo. Yeah. Na nikaona siwezi kufanya hilo.
Okay.
Yeah.
Sawa, baada ya watu kuliwa pesa, tulisikia voice mbalimbali, kuna ndoa zilivunjika, kuna watu waligombana na waume zao na wake zao. Wewe kwako unaweza kuongea nini kuhusu hii mambo ya watu ambao walipigwa wakavurugana, mambo yalikuwa mengi. Una kitu gani cha kuambia?
Ni kama vile tunasikia sikia, Lakini kama kinaweza kuwa ni kweli, kuna mwanaume ama mwanamke aliumizwa na kenye mwenzake alifanya mwaiki hapa, mimi napongeza sana.
Ndio. Kweli.
Kweli napongeza ya. Kama ni mwanamke ndo aliamua kuingia kwa LCC bila kuweka familia ndani, bila kuambia mwenzake, bwana anaingia kwenye LCC, hela zikaenda kupotea huko. Na mwanaume aliposikia kile akaona hapana, huyu mwanamke hafai, mimi nampongeza kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuishi na mjinga.
Okay.
Ya, bora uishi na kizeze, hapana usiishi na mjinga.
Okay.
Ya.
Sawa. Kwa upande wako wewe, watu kama hao utasimama upande wa Francois, umempongeza Francois.
Francois nampongeza pia. Ya, Francois nampongeza kwa kweli. Unajua Francois ni mtu mwenye alitaka kupima akili za watu.
Okay.
Unaona eh? Kumbe tukakuja kuona ulimwengu, kumbe bado tuko na virofa. Kumbe tunaishi na virofa haki. Unaona?
Ndi.
Sasa cha kushangaza na mapasta nao ni virofa kumbe. Ni vitu vinashangaza na mapasta na bibi wa pasta na mama mchungaji, mchungazi na wanani, kumbe wote ni virofa. Unaona, ni vitu vinatushangaza sana, vinaleta huzuni sana.
Ndio.
Unaona ya, kwa sababu ya nini? Kwanza wale wa mapasta wetu wala wale watu wa kanisa wanatuambia hivi, siku za mwisho mambo mengi yatatokea. Sijui hiyo siku walibiwa akili kwa nini? Hawakujua mambo mengi haya yanaanza.
Anaanza
Kwa nini walifanya hivyo?
hatari sana.
Kitu inashangaza. Yeah.
Okay. Sawa. Una kitu gani cha kuwapa sasa moyo, kwa sababu nadhani watu kuliwa pesa na ile sio mwisho wa maisha. Nolote la kuwafariji basi.
Mimi naweza waambia kama mchezo walicheza na Francois ni kama mchezo wa mapenzi.
Okay.
Unaona eh? Ya, mapenzi huwa yananoga, lakini mwisho mnachambana, mnapigana, mtakumbuka kama mlienjoy pamoja, kama mlikula pamoja, mnasambukana, lakini mambo yanakuja. Kila mtu anaingia movie yake, kila mtu anafanya vya kwake tu. Unaona pale ya. Na ndo LCC iko, mlienjoy LCC, mlifurahi, wengine mlitoaga hela kama ni kweli, kama ni uongo, nini na nini. Na mambo yamebadilika haya, songeni mbele, sio maisha. Eti maisha yenu yameishia hapo, hapana. Anzeni tena upya na mkaanze tena. Utaumilia hewa, si ni hewa?
Kuna ndoa zilivunjika mama.
Mwanze tu.
Warudiane.
Kurudiana na mjinga? Hapana, usirudie mjinga. Sirudilie mjinga ya. We kaka usirudilie mjinga, na we mama usirudilie mjinga.
Ndiyo.
Ya, kweli. Kama mwanamke ndo aliharibu hiyo, usirudilie mwanamke mjinga. Na kama ni mwanaume usirudilie mwanaume mjinga.
Okay.
Unaona pale? Ya, kuna vitu vina mipaka kwenye mapenzi na kwenye mambo ya kuoana. Unaona pale?
Ndiyo mama.
Ya. Na ndio maana mwanaume anapochipuka,
Ndiyo.
usimrudilie. Unaelewa?
Ndiyo.
Mwanaume msharati usimrudilie, mwanamke msharati usimrudilie. Ya, ni kama ye mambo ya LCC. Mwanamke tena murudilie? Haki, mna roho nyie. Haki mna roho.
Utasema labda alipitiwa ni ibilisi nini? Alikuwa afikiria labda atapata faida.
Kuna vitu vinatushangaza lakini kwani mnapelekesha ibilisi na yeye? Amjua na ana damu ya ubinadamu. Ibilisi naye ni binadamu, jua alitupwa hapa hapa duniani na akapewa damu ya ubinadamu. Ya, msiku mnamfanyia hivyo.
Sawa mama. Nadhani watu walikuwa na maswali mengi jana kwenye live, nadhani na wanatufuatilia right now kupitia TV yetu ya Son TV. Naendelea kupiga mastori na Mama Christina, umesikia alivyojibu kuhusiana na LCC kwa upande wake na maoni yake. Nadhani ninao mengi ya kuongea naye. Nataka kukuuliza pia kuhusiana na kama kile tulikuwa tunaongea jana, kuhusiana na ndoa zetu za sasa hivi. Nadhani ushaongea sana hizi mada, lakini watoto 2000 wanasemekana wao wanakuwa ni watu ambao hawana adabu mara nyingi, hawadumu kwenye ndoa, wanaenda tu like kama miezi miwili au miaka miwili, wakikaa sana wanarudi.
Watoto wa 2000 hawaishi kwenye ndoa zao.
Kwa upande wako una kitu gani cha kuongea? Labda unahisi nini kinawafanya watoto wa 2000 wengi wakienda kwenye ndoa hawakawii? Wewe kama mama mzazi una kitu gani cha kusema?
Yaani ni watoto wa kike tu ndo wanaenda kwenye ndoa na wanarudi, lakini watoto wa 2000 wa kiume nao wanafanya nini? Ndio hapo nataka nijue. Wale watoto wa 2000 nao wanaume nao wanafanyaje?
Okay, yani ndoa za watoto 2000 wa kike na wa kiume hazidumu. Kama mzazi unahisi kwa nini?
Oh.
Yeah.
Hapo shida ya watoto, mtoto wa 2000 na mtoto wa 2000 kuoana.
Ndiyo.
Kwanza hilo ni kosa la jinai.
Kabisa.
Kweli kabisa. Hamwezi mkaoana hivyo. Wewe umezaliwa 2000. Mwingine kazaliwa 2000. Mkakubaliana eti mkaishi pamoja na mkaishi kweli. Haviwezi kuwa. Unaona? Kama uko mtoto mwanaume wa 2000, ni lazima uowe mtoto mwanamke wa 95. Ya, wa 95, 96, 98, 99, hapo ni mzuri, unaoa vizuri.
Wa 2000 aole
Mwanaume wa 2000 ni lazima aowe mtoto mwanamke wa 95, 96, 97, 98, 99, hapo ni mzuri.
Si ni mkubwa kwake tayari.
Ndo vizuri.
Kivipi?
Na mtoto mwanaume na mtoto mwanamke naye.
Ndiyo.
Na mtoto mwanamke naye anataka ingie kwenye ndoa. Hawezi kuolewa na mtoto mwanaume wa 2000. Wewe umezaliwa 2000, tena uolewa na mwanaume wa 2000? Hapana. Na wewe na unapashwa uanze kutafuta mwanaume ambaye amezaliwa 93. 93, 94, 95 kupandisha mpaka ishie hapo.
Kweli.
Ya, ni lazima mmoja awe kiongozi wa mwingine. Sasa mkiolewa wote mkiwa kwa mwaka mmoja, nani kiongozi? Nani anaongoza mwingine?
Ndio hapo sasa.
Kisha mnalia ndoa zenu zinaisha. Hakuna kiongozi, hakuna mwenye anaweza kuvumilia yale. Unaona? Cha pili, wewe mtoto mwanaume
Ndiyo.
wa 2000 na mwanamke wa 2000. Kwa nini unaoa mwanamke mwenye mayai yake hayakomala? Ni lazima uoe mwanamke mwenye iko na mayai imekomaa, yani imeshakomaa.
Yeah.
Unaona?
Ndiyo.
Pale ndo una uzao wako utakuwa wa watoto wenye wanakomaa. Wewe unaona watoto wote wakioana watoto wa 2000 na 2000. Ukiangalia hapa deja Marekani, ukiangalia watoto wao, huko unaona kama watoto wako aje.
Yaani akili zao kama zimeyayuka.
Uangalie vizuri tu. Tona kila mtoto kama yule, yule kama yule, yule kama yule, yule kama yule. Unakuwa shangala, watoto wako Marekani, watoto wako Marekani. Mnaoana kivipi? Unaona?
Yeah.
Ni lazima mtoto mwanaume ukiamua nataka kuolewa, ni lazima nataka kuoa. Kama wewe uko na uko umezaliwa mude mila, si ndo 2000?
Yeah.
Kama umezaliwa mu 2000 ndo miaka yako, hakikisha uoe mtoto mwanamke wa mnonasenka. Mnonasenka. Yeah. Na kama unajua aseme mimi nilizaliwa mnonasenka, oa wa mdemila.
Okay.
Unaelewa? Labda wewe uwe mkubwa kwake, mwanamke awe mdogo kwako.
Okay.
Unaona? Ama mwanamke awe mkubwa kwako, wewe uwe mdogo kwake. Hayo mambo yanaenda vizuri.
Okay.
Yeah. Lakini ukisema napenda mie wa mdemila na mdemila ingine, hiyo ndoa haiwezi kufungika na iyafungika na ya kuwaka. Ni lazima itaisha tu.
Kweli.
Yeah. Kwa sababu hakuna dereva wa kuongoza mwingine, hakuna. Yeah. Na hiyo ni sababu mmojawapo wa ndoa zenu hizi za mademila kuharibika. Yeah, kwa sababu amupangilie muda gani wa kuoa. Unaona? Na naoa naolewa na mtu gani? Unaelewa pale? Hilo ndo shida. Yeah, hilo ndo shida.
Sasa mtoto wa kike akimzidi mtoto wa kiume miaka, aone tayari hapo mtoto wa kiume atakuwa ana neno kwa mwanamke wake.
Sio hivyo. Mwanaume ni mwanaume tu. Yeah. Mwanaume ni mwanaume tu. Unaelewa?
Ndio.
Juu mtoto kwanza kuanzia zamani. Hiyo miaka yote kuanzia mamako. Nianzie kwa mamako mpaka kwa bibi yako mzaa babako, mpaka mzaa mamako.
Ndio. Yeah.
Hakuna mwenye alioa mwanamke mwenye iko juu yake.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Mwanaume alikuwa yeye yuko mkubwa, anaoa mdogo.
Yeah. Ndio.
Unaona? Juu ya nini? Awe kiongozi wa kuongoza ule mwanamke.
Mwanamke
Unaona pale? Tena ilikuwa aje? Hakuna mwenye alioa mwenye anafanana naye miaka. Mwanamke awe mkubwa, yeye awe mdogo.
mdogo.
Unaona?
Pale ndo vile watu walikuwa wanaoana ile masiku yote, lakini zaidi sana tulikuwa tunapendelea mwanamke awe mkubwa, unaona eh?
Okay.
Kuliko mwanaume, kwa sababu mwanamke anajuaga kubeba familia kuliko mwanaume.
Kweli?
Hiyo nakwambia.
Okay.
We jaribu kununua kitanda ndani, mwanze kuhesabu siku za kulala, ama mjenge nyumba na bwanako, mwanze kupima siku za kulala, utakuta mwanamke ndo mwenye analala mwile nyumba sana kuliko wewe, na kitanda mwanamke ndo anatumia sana kuliko wewe. Yeah. Unaona, sio ni mtafutaji bwana, si mwanaume ndo kichwa mtafutaji.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Yeah. Kama kule kwetu nyumbani hakuna hizi kazi zenye mnaona tunatumikia hapa hapa kwetu nyumbani.
Oh, nilikuwa shambani.
Kulikuwa zile kazi za mtu hapana shambani. Shambani zile zilikuwa kazi za mtu anakulia ndani, unaona eh? Ni ule kwa kula ndani, lakini mwanaume akisema naenda na debrie, alikuwa akitoka pale kwenye maeneo yenu naenda tafutia sehemu nyingine, lakini huku utakomaza na acha mwanamke nyumbani, unaona eh?
Yeah.
Na huyo mwanamke huyo, kwa sababu ni mwanamke mwenye aisha komaa, atalinda parcele tu, atakuwa mama wa lupango. Mtoto wa Mdemilo unaweza mwacha akakwambia niko mama wa lupango? Kuko mtoto wa Demilo wa mama wa lupango?
Labda.
Kuko mama wa lupango wa Mdemila?
Wapo wachache sana.
Kwani mnasema wanaondoka na mnasema wapo? Kipindi mnasema wapo, tena mnasema wapo.
Kwa asilimia 100 tunaweza toa wawili. Kwa wanawake 100 ukatoa wawili au mmoja.
Kwa hiyo hamna sasa. Yeah. Kwa hiyo hamna.
Sawa mama. Nadhani changamoto kubwa inaonekana ni kwa sababu watu wako naona miaka ya sawa sawa, that's why wanaachana mapema. Okay.
Hiyo ndo shida. Lakini vizuri, oa mwanamke mwenye aisha kuwa na ufahamu, mayai yake imeshapevuka, unaona eh? Ana mayai ya kukomaa, hata kwenye uzao wako utazaa watoto wenye bako na quality ya mzuri. Yeah.
Ndio, hilo
Na mwanaume pia, olewa na mwanaume mwenye unajua huyu mbegu zake zimekomaa. Unaona? Pale unazaa uzao wako mzuri sana. Yeah.
sasa hivi mwanaume mwenye alizaliwa 2000 tayari ashakomaa.
Amekomaa lakini hawezi oa mtoto wa 2000.
Oh, okay.
Yeah.
Si wote washakomaa lakini.
Sawa kama wote wameshakomaa, lakini wangali na zile tofauti.
Oh.
Unaona pale experience. Lakini kama umeoa mwenye amekuzidi zaidi, ule anajua experience gisi gani naweza lea mme. Unaona kuolewa nyie mnakuwa mnashindwa.
Ndio.
Kuolewa sio kusema tunaonekana tunavala shela. Eh? Watazamaji mniangalie na waikalia vibaya. Acha niwape uso. Yeah. Kuolewa ni makubaliano ya watu wawili kusema tunaamua kuishi pamoja. Unaona?
Ndio.
Ndo kuolewa. Ndo pale mnasikia male mapasta wanawaambia kwa raha na shida, kwa magonjwa, kwa nini? Unaona?
Ndio.
Juu vyote vinabeba pale. Na kama umeoa mtoto mwanamke mwenye hajakomaa, hawezi kukuvumilia kwa magonjwa.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Hawezi kukuvumilia kwa shida. Unaelewa?
Ndio.
Hata kuvumilia kwa hiyo shida. Unajua pale zamani mababa zetu walikuwa wanatafuta hela kwa kwenda kukata hizi mamitumbu hizi.
Yeah.
Eh?
Ndio.
Na kula atafanya miezi mitatu, miezi minne ile ahakikisha amemaliza ule mtumbu. Unaona?
Ndio.
Hakuna mawasiliano ya simu. Si unajua hicho kipindi?
Ndio.
Hakuna sehemu, hakuna gari aseme nitatuma hii nani, hii barua yangu na gari ende mwachie mke wangu kule. Hakuna kila kitu, lakini mwanamke alikuwa akiishi kwa imani, mme wangu yupo tu atakuja. Unaona?
Ndio.
Sasa we muache hapa uende Arizona bila mawasiliano yote ile. Huyo anaishi?
Yeah.
Nauliza wewe uende tu aseme mke wangu naenda Arizona na simu yako funga.
Utakuta ameenda.
Unaona pale?
Ndio kabisa.
Eh? Yaani unakuta utamaduni pia unawafanya kuwa hivyo.
Okay.
Ya, na utamaduni pia unawachangisha.
Oh.
Ya. Lakini hapo zamani mwanamke alikuwa akiachwa wanaenda kuorwa hata miaka 10. Unajua hivyo? Unajua kuna wanaume walikuwa wanaenda kwenye oro huko miaka 10 huko.
Yeah.
Unajua hivyo?
Najua hivyo hizo story tunazo.
Yeah. Anakaa lakini ule mwanamke atavumilia tu.
Okay.
Kwa imani, hakuna siku anaambiliwa watoto wako aje huko, unaendeleaje, biko aje, hakuna barua yoyote. Lakini ana imani tu mume wangu yuko huko.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Kuoana ni watu wawili kubaliana kukaa pamoja. Yeah. Sasa wa 2000 bwana akienda tu hapo kukazi hapo Komorash. Kama yapiga simu ku break. Jioni huyu mwanaume utakia lala kweli? Kwa nini break ya kutusalimia?
Ulikuwa unaongea na nani kubreak?
Ulikuwa unaongea na banani kule ku break? Yeah. Na ndio maana tunahimiziwa sana, bora mwanaume aowe mwanamke mwenye iko juu yake kidogo.
Okay.
Na mwanamke ni lazima olewe na mwanaume mwenye iko juu yako kidogo.
Okay.
Yeah, hiyo inatupatia ile nani, ile kuwa vizuri.
Okay.
Yeah, kwa sababu mmoja mwongozo wa kuongoza mwingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, nina maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza nataka kuulizia kuhusiana na kile tulichokisema jana kuhusiana na kwamba mwanaume kuliko kucheat bora akaoa. Lakini leo nilikutana na post moja kule Instagram kwamba kuna mwanaume hapa tena ni mweusi alifungwa hapa Marekani kwa sababu alioa wanawake watatu akafungwa. Sasa oni kama hiyo itakuwa ni wanaume bora waendelee kuchepuka kuliko kuepuka hatari za kufungwa, maana sheria inakataa. Kwako unaweza uzungumziaje?
Ya kweli kwa sheria ya hapa Marekani wanakataa.
Ndio. Yeah.
Unaona?
Ndio.
Usioe mara tatu. Unajua Marekani haibombole.
Okay.
Inaoa.
Oh.
Unaoa?
Ndio.
Kuoa ni nini? Kukamilisha zoefu la kufunga ndoa. Unaona? Ndo kuoa ya wenzetu hapa.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu ya nini? Kama wewe uliambia immigration hapa. Eh?
Mm.
Mimi Christina ndo mke wangu.
Mm.
Jua naulizaka swali tatu za muhimu. Unaona? Mbele ya Christina uliwahi kuoa? Hapana.
Okay.
Na nyuma yake unatarajia kuongeza mwanamke mwingine? Hapana. Hiyo swali banaulizaka.
Oh.
Usidanganyiki. Ni majibu wewe peke gisi utakubali wewe peke.
Ndio.
Mimi nasema hivi kwa sababu mimi nishaenda na mume wangu pale. Na tulijibiwa haya maswali yenye niko nakwambia hapa. Mbele ya Christina uliwahi kuoa? Hapana. Na nyuma ya Christina una matarajio ya kuongeza mwanamke mwingine? Hapana. Saini una saini. Kisha tena unaenda na mwanamke mwingine Aziza aseme naoa. Na hujavunja divorce. Si unachokoza serikali?
Oh, okay.
Tuseme kweli, si unaichokoza?
Naichokoza tayari.
Yeah. Kuna watu wenye wanajisahau. Unaona? Kuku mwingine pia alifungwa hata kupitia mama tu, sio mume tu.
Okay.
Alifika hapa akasema wazazi wake wote walikufa Afrika. Ana mzazi hata huyu.
Oh. Hata mmoja.
Miaka imeenda imeenda amejisahau tena, napenda mamangu. Mamako amefufuka. Akasahau kama alidanganya wazazi wote walikufa.
Kama alidanganya hapo. Ah.
Wakaomba tupatie barua ya mwenyekiti wa mama yako, atuambie mama yako ni mtu gani, sababu hatuwezi kuchukua mtu mwenye hatujua hali yake kula anaishiaje. Na ni Mkongomani. Yuko hapo Washington hapo. Hamna hiyo habari?
Tusiashie kwa mbali hapa.
Yeah. Akaambia mwenyekiti wao, mwenyekiti nipe barua ya kuhakikisha kama mama ni mtu gani, unamwelewaje? Mwenyekiti akaandika, huyu mama ni mtu mzuri, hana probleme, hana shida mserikali, ni nini ni nini. Kufika hapa Marekani amefungwa, umedanganya serikali.
Ah.
Yeah. Unaona kuna vitu vyenye tunapashwa tusifanye. Sasa naongea mwanaume aoe kivipi? Unaona?
Mm.
Cha kwanza sisi tuna mila yetu tofauti na sheria za Marekani. Unaona?
Mm.
Tuna mila sisi.
Okay.
Na ni vigumu hii sheria kuvunja mila yetu.
Mm.
Unaelewa pale?
Ndio mama.
Si umeoa Christina kisheria?
Yep.
Kwa nini ule usimuoe kimila?
Oh, okay.
Si umeoa?
Tayari umemwaka katiba Afrika.
Sasa Christina ulimuoa kisheria, oa ule kimila kuliko kuchiti.
Ah.
Unaelewa pale?
Ndio.
Leo tuna kesi hapa Oregon. Unajua kuna mama ameua mke wake. Ameua mume wake. Mama ameua mke wake hapa hapa kwetu Oregon.
Ah, hiyo sijui hiyo.
Alikuwa anatumika Morashi hapo.
Aliua mme.
Ya mwanamke aliua mume. Juu ya nini?
Eti bwana ana chitichiti. Amdunga kisu mtumbo na akakufa kabisa. Ni wazungu lakini. Ni wenzetu wazungu ya.
Okay.
Umeona?
Ndiyo.
Juu ya nini? Kuchiti, unaona? Mna kifo pia. Si unaona kuchiti gisi imeleta kifo?
Imeleta kifo ya.
Ya, kwa hiyo kuchiti sio mzuri. Oa. Hatuyakatazwa kuoa kimila, hapana. Mbona wako wengi tu? Na wengi mbona walikuja na wakeo zao kule Afrika? Si walikuja kimila?
Kabisa.
Mbona waliwaweka dada? Eh? Mradi usidanganye mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa kwanza akupe ruhusa. Unaona?
Ndiyo.
Mke wangu hapana, kulingana na 1 2 3 naona niongeze mwanamke mwenzako. Unaona?
Ndiyo.
Ukiwa na mke wako vizuri atakulindia siri, mtaishi vizuri, mtakubaliana na uzao wenu utaendelea, watakuwa wanatembeleana. Unaona pale? Lakini pale unapoona acha nikomoe niende huyu. Huyu sasa ataenda kukustaki kule bwana. Unaona?
Kabisa.
Inaleta shida. Lakini Marekani haitukataza kabisa kufanya vitu vya kimila yetu. Yeah. Lakini wewe sasa ukitaka kuvunja sheria ndo mbaya. Juu unataka sasa mimi ulinioa kisheria, ulete mwingine kisheria, si unavunja sheria hiyo?
Unavunja.
Si utafungwa.
Nafunga.
Lakini fanyisha mwingine kimila sasa.
Oh.
Haina shida.
Hapo ndo nakuelewa.
Fanyisha kimila. Yeah. Hatuyafungwa kimila hapana.
Yeah.
Oa ule kimila.
Hiyo kimila ni kama vile kumtorosha, kumbombola.
Yeah. Si mnapatana?
Okay.
Hata muoe ile yenu ya naenda weka mali nini na nini, mradi usiende naye kuserikali tena aseme nataka nipate ile certificat mariage.
Oh.
Yeah, unaoa pale. Unaweza muoa, unamuoa, mnaweka ndani, mnakaa. Lakini ile kwenda kuambia serikali huyu ndo mke wangu. Eh? Hiyo kabisa sunavunja sasa sheria watu.
Yeah, unaenda kujichoma mwenyewe.
Yeah, lakini kama unamuoa kimila, mtaishi kimila tu.
Oh.
Yeah. Lakini kuchiti bwana, kuchiti kuna mauti.
Na mauti.
Yeah, kwa kuchiti kuna mauti. Kuchiti sio mzuri. No, no, no. Yeah, sio mzuri. Mwenye unachiti naye unajua alikutaniwa na chiti na wangapi?
Ndio hapo sasa.
Eh? Ama iko na chiti na wangapi?
Na vijiji.
Vijiji na vijiji. Unaona? We kumbuka kwanza, we unaanza mtu leo I love you na anakuambia I love you. Sasa aujue jana alikuwa na nani? Jana unajua alikuwa na nani?
Hamna.
Unaona pale? Ndo shida ya kuchiti.
Okay.
Unaona ya. Mimi kwa mimi kabisa, eh? Kwanza mimi Christina. Si unaona hivi kisi niko hapa na sura yangu mbaya na uzee wangu. Mwanaume akichiti, hata angekuwa mfalme wa hii dunia, siwezi kuwa naye.
Okay.
Hata angekuwa mfalme wa dunia siwezi. Juu hakuna kitu bora, hakuna urembo, hakuna kitu kizuri kama afya. Unaona?
Yeah.
Hakuna kitu tunajivunia hapa duniani kama afya. Unaona?
Ndio.
Mbinguni tunajivunia wokovu. Lakini hapa duniani tunajivunia nini?
Afya.
Sasa kwa nini sasa nitese afya yangu juu ya mwanadamu? Ni lazima nilinde kwanza afya yangu kwanza, ndio fieri yangu kwanza. Yeah. Na ndio maana mimi mtu anachiti, no, hata angekuaje kwangu na kwa ndo mwisho. Ile siku anachiti na ninaona na ninaambiwa, ile siku na ndo inakuwaka mwisho. Hata nipe nini, ile siku ndo inakuwaka mwisho. Siwezi, siwezi. Yeah.
Kuna baadhi ya wanaume wanachiti kutokana na hali za wanawake zao, wengine ni wachafu, wengine kila mtu ana sababu zake. Hilo naona unaweza kuzungumzia vipi?
Ni upumbavu wa mwanaume. Mwanaume ndo mpumbavu.
Kivipi sasa?
Sasa wewe unajua mke wako ni mchafu, unaweka nani akutengenezee naye?
Sasa shamshauri ashikiki labda.
Ashikike aje? Huyu mwanamke ashikike aje? Mwanamke wako akiwa mchafu, wewe mwanaume ndo mdhaifu, hauna akili mkichwa. Eh? Wewe si unaoga, wewe si msafi, wewe mume wake.
Yeah.
Yeye si mchafu.
Hey.
Ile saa naenda oga. Kinini kinawashinda msioge wote? Eh?
Ndio hapo sasa.
Kinini kinakushinda kumbeba, baby twende, hilo utanisirita kumgongo. Nya msiritu kumgongo. Amusiritoke kumgongo.
Nasikiliza vizuri.
Kwa nini msiogee pamoja? Ili akusirite na wewe msirite.
Yeah.
Vitu vingine mnasema lakini mnaonekana muna tu. Akili zenu hazifanyi. Mwanaume anasema mke wangu ni mchafu, wewe ndo mchafu. Unaona pale? Juu uko na mili mwaya kumtengeneza muda wote ule. Sasa ule mwenye unaenda hako msafi, ule anatengenezwa na nani? Wewe tena unaacha mchafu huko unaenda tengeneza ule. Si unaona kama zenu wazimu tu.
Sababu ni nyingi lakini sio hiyo tu.
Ongea ingine sababu tusikie.
Sasa anamwambiaga vitu amsikilizi. Umeona?
Nani anaambia nani anaambia
Mme, mwanamke yani anaambiwa hapa ashajibia pale.
Hizo nazo zinakuwa sababu unakuta mwanamke.
A few moments later.
Huu mwezi wote utamwishia yeye, utakuishia Nanare. Utaara, utakimbia huko. Mimi naambia bale kama atapiga screenshot wampelekee.
Okay.
Kama utaona ku TV uone. Wewe nani?
Okay.
Kwambia mwaka mwezi huu nitakuchamba acha tu kunioji. Acha mimi nimchambe hapa hapa. Nitakuchamba mpaka utajiona wa bure. Huko kwenu Texas. Weka hii sura ya Mama Christina Nanare.
Nani huyo utamchamba?
Nitamchamba kwa benye anafanya kwa msengezana wangu. Kwa nini anaenda mpa mimba? Tena anakataa hiyo mimba? Ulifikiria umeona tu. Ulikuta single mother wa Moidawe mwenye ana familia, uje uchezee kione. Ona tu mikono. Kichwa utazania ni samaki ya kambale. Ona bweusi utazania ni sembe. Kione kiko kama vile amba ya babwa.
Lakini mbona na leo anaonekana kijana mzuri tu mama. Mbona mtukana sana? Na ni msanii ule, mbona kama unamshushia heshima msanii?
Na heshima gani ya msanii gani? Msanii gani msanii? Kuna msanii Nanare. Sha.
Anatuwakilisha vema ule msanii.
Hawezi kufika kwangu. Awakilishi nyie, lakini kwa Kenya anafanya kwa msengezana wangu we Nanare. Wewe. Nakwambia mwezi wote tarehe ngapi leo? Niangalilie tarehe.
Tarehe 5 hivi.
Tarehe 5. Uhakikishe tarehe 5 za mwezi wa 9 ndio Mama Christina atakuacha kwa mdomo. Nikwambie kila siku mtakuwa mnakucha. Bafana yako iko na bafana hapa.
Yeah.
Bafana kwa bako wanakutumia ma screenshot manini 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 manini. Utakuwa nakutukana kila siku kwa venye unafanya. Kwanza nageuza jina lake, wewe ni Manara.
Sio kutoka na Nare mpaka Manara.
Nampanga Manara sasa, Nanare Manara.
Au sio?
Anafanya vibaya sana.
Kweli. Ah, kwa kweli.
Unajua mtoto ni baraka. Usikatae mimba kwenye maisha yako mtoto wangu.
Ndio.
Unaona? Mtoto ni baraka, ujue kwenye anatoka. Mungu sio mpumbavu. Wangapi wanalia watoto wanawanyimwa? We Mungu anakupa baraka za kipekee za kupendelea, wewe unakataa. Kwa nini ukatae?
Maajabu haya. Mtu anakataa mimba, anakataaje mimba?
Unakataaje mimba? Hawa watoto kwanza wa Marekani wa mama zao ndo wanahudumia sana. Isitoshe mwisho wa mwaka tena walipwa tax. Lakini sijui alipenda azalilishe ule mtoto wa kaka yangu, sijui alitaka nini, sijui lengo lako ni nini Manarane kama marane wenu. Lengo lako ni nini? Huyu mwenye naongelea hapa ni msanii wa Texas anaitwa Nanare.
Nanare.
Naongelea Nanare msanii wa Texas. Munisikie vizuri nyewe watangazaji wote. Unaona? Na kwanza mwende muamushe, mumuamushe aje anione hapa na macho yake. Na kama iko mwanaume a comment hapa. A comment pale na subscribe pale tena. Asikose kusubscribe na kushare. Na mtukana na tena share.
Yeah.
Ajue kama anatukanwa vizuri.
Ndio, ndio.
Nasikia Nanare. Mtoto wangu kwenye maisha,
Ndio.
Mungu hawezi weka mwanamke ili au wakulia juu ya mwanaume.
Ndio.
Ukiona mwanaume yoyote mwenye mwanamke analia juu yake, huyo mwanaume cha kwanza maisha yake mafupi, cha tatu hawezi kufanikisha mwe dunia ya Mungu.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu machozi ya mwanamke ni chozi la Mungu. Mimi nakwambia ukweli.
Kweli.
Ufanye nguvu yako yote we mtoto wangu Shabani. Sina kwambiaka.
Ndio mama.
Kosea mke wako vitu vyote, lakini asitonye chozi lake juu yako. Unaona? Mwanamke asitoshe chozi lake, chozi ili chozi juu yako.
Kweli kabisa.
Ni laana mama. Mwanamke asitoe chozi juu yako, usikubali kwenye maisha yako. Kama utaachana naye, achane tu kwa furaha. Unaona?
Ndio.
Kama utamkosea, tafuta njia gani ya kumkosea ya furaha. Lakini mwanamke anapodondosha chozi lake juu yako kufanikisha mwai dunia, hawezi fanikisha. Utakuwa unapata unazulumiwa. Unapata unazulumiwa. Unapata unazulumiwa. Unapata vitu vinapotea. Unashangaa ni nini? Kuna mwanamke mwenye uliliza. Usilize mwanamke yote ule. Sio wa mapenzi tu. Yeyote tu, hata mkartie tu. Simulize.
Labda nakiongelea mwanamke unadhania sema mwanamke mwenye nilikuwa naye kwa mapenzi. Hapana. Mwanamke yoyote tu. Hata wewe mama fulani, hata wewe dada yake fulani, hata wewe nani, usimkwaze kwa neno lenye linaweza mtoa machozi yake. Unaona? Yoyote mwenye anaitwa, hata dada yako wa nyuma yako, asitoe chozi juu yako. No, no, no. Nasema mwanamke, unasema unasikia naongelea mke?
Hamna.
Naongelea nani?
Mwanamke tu.
Juu kuko mke na mwanamke.
Yeah.
Mwanamke yoyote yule, asilie juu yako dunia. Unaelewa? Usimwambie neno lenye litatoa chozi lake hivi. No, jamais.
Okay.
Kweli kabisa. Sasa Nanare leo analiza Mama Christina. Sana niliza.
Anakuuliza mama. Jamani, kama unavyoona mama analia. Nanare amemuumiza mama. Amempa msegezano wake mimba alafu kumkimbia. Guys, vijana tubadilike. Ona sasa mama analia. Nanare umepata laana kwa sababu mpaka mama Christina analia kwa sababu yako. Mama mtu mzima. Hii ni laana ambayo sijui utaipona lini kijana wangu. Vijana tubadilike, tuache kuchezea watoto wa watu. Umeona, hii ni fundisho kwa wengine kwa sababu kitakachomkuta Nanare ni laana tupu kama mama alivyosema. Sasa mama analia, as you can see. Mama analia jamani, mama ungeacha kulia tafadhali, pole sana. Pole sana, amini mambo yote yatakuwa sawa na tutayamaliza. Sisi kama watangazaji, vyombo vya habari tutaingilia kati hilo jambo mpaka tuliweke sawa. Kwa hiyo guys, nadhani nashindwa hata kuendelea na mahojiano kwa sababu mama analia. Ila Nanare ndugu yangu, ujitahidi sana hili jambo ulimalize kwa sababu umeona as you can see mama analia jamani. Mama analia. So watazamaji, nadhani wanatufuatilia vizuri kupitia YouTube, wengine wanatufuatilia live kupitia TikTok. So kutupata zaidi na YouTube andika Shabani Osée Ngena. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliingia madarakani afu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Mama Christina, labda pole sana kwanza, lakini labda una neno lolote la kumalizia, lakini nikupe pole sana mama yangu, nadhani yatapita.
Asante. Ya, Nanare anasumbua akili yangu sana.
Pole mama.
Kwa vitu vyenye anafanya mi sipendi kabisa.
Kwa kweli pia hii imeniumiza sana moyo, imeniletea majonzi. Kuona machozi ya mtu mzima ni kitu kibaya guys. Vijana tubadilike. Wale ambao mnatufuatilia, hali sio hata utani, mama analia kama unavyoona. So guys, tubadilike, tubadilike. Kutoa chozi la mtu mzima sio jambo zuri. Ni mtoto wa dada yake aliyepewa mimba. Kuona Nanare alichokifanya ni zaidi ya ukatili.
Sana, sana kwa kweli ya.
Ndiyo. Pole mama, pole sana, pole sana.
Mwambie Nanare anasumbua, anafanya vibaya sana. Sana tena sana. Yeah.
See. Guys, nadhani tunaweza tukaishia hapa mama. Sitaki kuona mama analia mbele ya kamera. Lakini tuko pamoja. Subscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Bye bye. Guys, mama Christina analia. So tutaendelea siku nyingine. Imeniliza sana pia hii, imeniumiza.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.